Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo kwa tukio hili muhimu na la aina yake ambalo limeandaliwa na si mwingine bali ni benki yetu pendwa ya CRDB. Nichukue nafasi hii kuishukuru benki ya CRDB na naomba salamu hizi umfikishie CEO wa benki yetu ya CRDB ndugu yetu Abdul Majid Nsekela kwa kuendelea kujali elimu pamoja na mambo mengine. CRDB mmekuwa ni wadau wakubwa sana wa serikali katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Niseme si mara yangu ya kwanza kushiriki katika matukio ya CRDB kutoa mchango wa madawati. Kule nilikokuwa kabla ya kuja hapa, niliwahi kuandika ombi maalum kwa CRDB kuomba madawati kutokana na upungufu wa madawati tuliokuwa nao kule. CRDB kwa kuitikia ombi lile nilipata madawati 400 kutoka CRDB. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia hata maeneo mbalimbali, manake haya yanatoka kwenye vyombo vya tunaona. Kwa kweli CRDB kwenye eneo hili la elimu na upiga mwingi. Tunao mkakati kama wilaya kwa upungufu wa madawati tuliokuwa nao kwenye shule za msingi. Tumejipanga kwenye shule za msingi mpaka sasa hivi tumeweka ratiba ya kutatua tatizo la madawati shule ya msingi. Tumetenga milioni 150. Milioni 150 zipo sasa hivi zimeshalipwa kwa mkandarasi, anaendelea na utengenezaji wa madawati. Tukikamilisha madawati haya ambayo tumetoa kandarasi kwa shilingi milioni 150, tunakuja kutatua tatizo la madawati upande wa shule za msingi. Tulikuwa na upungufu kwa ujumla, yalikuwa madawati 125. Nishukuru tena benki ya CRDB mmetupunguzia hilo gap. Sasa hivi tuna upungufu wa madawati 75. Lakini yako madawati ambayo kwa bahati mbaya unakuta mengine yamevunjika. Tunayo madawati mengi sana. Kupitia programu maalum ya ukarabati endelevu wa madawati na vifaa mbalimbali vinavyoharibika katika shule yetu, tumejipanga mwezi ujao wa 8 kufanya ukarabati wa madawati ambayo yameharibika, ambayo ni zaidi ya 75. Kwa hiyo tunategemea kuziba hili pengo mwezi ujao tutakapofanya ukarabati wa madawati ambayo yameharibika. Fedha hizo zipo, madawati yapo, tutayakarabati na tutamaliza upungufu huu mwezi wa 8. Nirudie tena kuwashukuru benki ya CRDB kwa kutuunga mkono, kuunga mkono juhudi za serikali, na hii si mara ya kwanza. Nafahamu mmekuwa mkitoa mchango wa faida kutoka kwenye faida yenu yote, mmekuwa mkitenga 1%. Ndiyo taarifa niliyokuwa nayo, mmekuwa mkitenga 1% ya faida. Ndugu zangu wanafunzi, madawati haya yametolewa na nani? CRDB nini? CRDB wametoa madawati mangapi? Na wametoa katika shule nyingine, si ndio? Sasa wanafunzi mkawaambie na wazazi kwamba fedha yao wanayowekeza CRDB, faida inayopatikana inarudi tena shuleni na ninyi mnakalia madawati haya. Mkawaambie wazazi kwamba wanapofungua account benki ya CRDB, kwa lugha nyingine na kwa upande mwingine wanakuwa wanaisapoti serikali katika mipango yake ya maendeleo, ikiwemo kupata madawati haya ambayo yanatokana na fedha ambazo wazazi wetu, wazazi wenu wamewekeza katika benki ya CRDB. Na niwaombe wadau wengine wa maendeleo zikiwemo benki nyingine, Kuiga mfano huu wa CRDB.
Ni heshima kubwa leo sisi kukutana hapa katika hafla hii ya kukabidhi madawati 50 kwa ajili ya wanafunzi wetu kwa shule za sekondari, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Uchambuzi wa taarifa za sensa za watu na makazi iliyofanyika mwaka juzi unaonyesha asilimia 49.1 ya watu wote nchini ni watoto wenye miaka 18. Kuanzia miaka 6 mpaka 17 ni umri wa kijana kuwa shuleni ama shule ya msingi au sekondari. Idadi hii ya watoto inazidi kuongezeka kila mwaka, na kwa kutambua ukweli huo, Benki ya CRDB siku zote ipo mstari wa mbele katika kuunga mkono jitihada za serikali za kutatua changamoto zilizo katika sekta ya elimu, hususan upungufu wa vyumba vya madarasa, maabara, walimu, ofisi za nyumba za walimu, madawati na vifaa vingine vya kujifunzia, kama ambavyo siku ya leo Benki ya CRDB inavyofanya katika kutatua changamoto hizo. Benki ya CRDB inatambua na kuthamini umuhimu wa elimu katika jamii, ndiyo maana kwa muda mrefu imekuwa ikisaidia kuimarisha miundombinu na mazingira ya kujifunza. Kila mwaka Benki ya CRDB hutenga 1% ya faida yake baada ya kodi kwa ajili ya kusaidia miradi ya kijamii katika sekta ya elimu, mazingira na afya. Na leo tuko tunawashika mkono kupitia hii sekta ya elimu, lakini kipaumbele chetu mara nyingi ni vitatu: elimu, mazingira pamoja na afya. Benki ya CRDB ilianzisha programu maalum iitwayo Keti Jifunze yenye lengo la kugawa madawati katika shule kupitia halmashauri mbalimbali nchini, kuwaboreshea wanafunzi mazingira ya kujifunza na kuwapa walimu motisha na urahisi wa kufundisha wanafunzi wakiwa wamekaa kwa utulivu. Hata hivyo, shule nyingi za serikali nchini zina upungufu wa madawati, hivyo kuhitaji ushiriki wa kila mmoja wetu katika jamii kuchangia, na Benki ya CRDB ipo mstari wa mbele kufanya hivyo, na kinachofanyika leo ni ushahidi wa wazi wa kuiunga serikali yetu mkono. Madawati haya 50 na viti vinavyokabidhiwa leo tunaamini vitasaidia kupunguza kero iliyopo. Tunaamini vijana hawa wakipata elimu bora kutakuwa na tunaandaa viongozi wa taifa hili kwa miaka ijayo, kwani elimu ndiyo msingi wa maendeleo ya mafanikio ya jamii yoyote duniani. Wanafunzi, naomba nisikie vizuri ulipo. Na ndio maana kwenye sekta hii ya elimu, na leo tuko na nyinyi shule ya sekondari Itewe tukidhihirisha usemi wetu wa ulipo tupo.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyoona mandhari ya shule hii imekuwa ni shule mpya kwa sababu ya kuboresha ukarabati wa madarasa ambayo yalikuwa ni machakavu. Tunaitoa milioni 155 kwa maana ya kwamba kukarabati maboma 10, lakini na maabara ya physics ambayo ilikuwa inakosekana. Lakini tukirudi kwa wadau wetu, wameendelea kuongeza hamasa ya kuboresha miundombinu ya shule kama madawati. Tatizo watoto kukaa chini inakuwa ni kero kwa watoto kujifunza wakiwepo madarasani. Lakini CRDB imekuwa ikienda bega bega na serikali kwa kutuongezea kuboresha miundombinu, na uboreshaji wa miundombinu ya serikali pamoja na wadau imeweza kuongeza kiwango cha ufaulu.
Kwanza kabisa napenda kuanza na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yote aliyotutendea. Pia napenda kuishukuru benki yetu ya CRDB ambayo imetuletea madawati haya ambayo yanaenda kupunguza idadi ya madawati ambayo yalikuwa yamebakia kuhitajika katika shule hii, madawati 128. Tunapoanza kupunguza madawati 50 inakuwa imesaidia katika idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo napenda kusema asante kwa CRDB na vyote mlivyotufanyia, na Mungu awabariki. Asanteni.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ninakwenda kushukuru kwa CRDB benki walichokwenda kutufanyia. Wamekwenda kututengenezea madawati 50. Hivyo sasa hivi hatuna shida ya madawati. Tunaahidi tutakwenda kusoma kwa bidii na kulipa deni la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.